Labda unajiuliza utafanyeje kuzuia PID? Hapa nimekuletea baadhi ya vitu ambavyo nina uhakika ukivifanya tatizo hili halitokutokea tena, ili hali ulishapata tiba au hauna dalili na tatizo hili la PID. Kwanza, epuka ngono zembe kwa kutumia kondom. Ndio, ni ngumu lakini jitahidi. Lakini penda kupima mara kwa mara magonjwa ya zinaa. Jiwekee utaratibu, kila baada ya miezi 3 unaenda kufanya check up. Hakikisha taratibu zote za matibabu ya uzazi zinafuatwa, zinafanyika katika mazingira ya usafi na salama sana. Lakini la mwisho ni kufanya matibabu ya haraka ikiwa utajiona una dalili za magonjwa ya zinaa. Usivumilie, usifiche. Mambo yamebadilika sana, tupo kwenye ulimwengu wa kidigitali. Kana mwenza wako, tafuta mtoa huduma wa afya, ongea naye akupe mwanga. Mimi nikiwa kama mzoefu katika shughuli na matatizo kama haya, niko tayari kabisa kuungana nawe katika safari hii ya kuhakikisha umerejesha furaha yako. Kitu kikubwa sana unachoweza kukifanya kwa sasa ni kuwasiliana nami, cha kuelezea nini ulifanya au uliteleza wapi mpaka kukutana na tatizo hili, lakini kubwa zaidi nitakupa dawa ambayo itakwenda kumaliza moja kwa moja tatizo hili.